Was a system. And when a system is gone, it will take time to reconnect with it. And also my condolences to the family. So mambo na ODM, mi nitasema mimi ODM si baba, baba ndo alikuwa ODM. That is first of all. Another thing, politics is a game of interest. Right now, tukiongelea venye umesema mambo na usaliti, okay, for me usaliti ni politicians kwetu. Lakini politicians to politicians, hiyo si usaliti. Tujiambie tu ukweli tutoke, hiyo ni game of interest. Lakini kwa hii mambo ya kutukosa kutufanyia kazi, hapo ndio usaliti iko. But mambo na ODM, I don't think ODM will be the same again. Unaona wakati wa mazishi yake venye viongozi walisimama wakaongea, wenye wako kwa broad based, wenye wamepewa kazi. But I don't think all hope is gone for the young people we are looking at. They are in, as, tumesema baba alikuwa a system, na kwa hiyo system ametengeneza watu kama Sifuna, according to me, Caleb Amisi na Babu Owino. Those are the people, like, as young people tunaweza waangalia. If ODM does not work for them, they can go out na pia watengeleze place yenye, because we need somewhere tunaweza angalia. But ODM for me, I don't think itasimama, cause mwenye alibeba hiyo vision ameenda nayo, na ndio maana hadi baba hakutuachia successor. If baba angetuachia successor, tungejua hivi maybe yeye kwa macho yake aliona ningetaja hivi kungesambaratika kwa ODM. Sasa ndio maana tunasema ODM haitabaki the same tena. Kama Ruto atachukua au akina Opiyo, akina Mbadi ni sawa, lakini for akina Sifuna, if it doesn't work in ODM, there is still a chance they are out, because when you see Sifuna, for me I see Baba in Sifuna. I see Caleb Amisi, I see Baba in him. Kuna some part of them. Yes, hawezi feel hizo viatu za Baba. Unaona, huwezi kuwa Baba, lakini there are some pieces iko ndani ya Baba. Kitu kingine nataka kusema, watu
Lakini ukitaja hata hilo swala ambalo umetaja hapo, Sifuna, Arnold Maliba amesema hapa kwamba kile ambacho Sifuna alitaja huenda akawa right kwa njia moja au hakawa wrong, hasa kuhusu siasa za mwaka 2027.
Kama alikuwa right na alikuwa wrong, what we need is a direction. Because politics, whether you are right or wrong, pale tumefika sasa kama Wakenya, we need direction. And if we can find direction in Sifuna and that part of Baba, it's not about being ODM. There is those pieces of Baba tunaona ndani ya Sifuna. That is what we need right now. Because ukiangalia Baba, Baba was the most tribeless person. Akisimama Coast tunamuona, pia akisimama Mount Kenya pia tunamuona. If we can find somebody with those traces za Baba, because for me Oburu, yes, tulimpea kama successor, but Oburu akisema mountain, we will have an issue. Akisema Coast, si kila mtu, but Sifuna for me I think is a strong voice for the young people wenye tunaweza resonate na yeye right now. But ODM will never be the same. That's the sad, tujiambie tu kweli, ODM will never be the same again, because the man who carried everything, the vision, the everything ilienda. Na pia because politics is a game of interest, kuna wenye walifuata Baba kwa sababu hu Baba is. Unajua Baba alikuwa tu anakuendorse, anasimama ndia nitapata kura. Kuna watu hadi hawakuwa na campaign, unaona. Sasa juu Baba ameenda, I don't think things will be the same again, and a lot of things, a lot of changes ita happen, because people have to do a lot of work. Place Baba alikuendorse, sasa utarudi hauna baba wa kukuongelelea, so hiyo structure ita change na watu pia wata move aside, na pia it's a matter of time. Sasa watu wamesema Baba ni mzuri, wacha tuwapei mwaka tuone watu wakifungua roho, tuone venye watatuambia vizuri. But about ODM, I don't think everything will be the same. And 2027, even if Mbadi joins anaitwa nani, Ruto, it is okay, because that is where his interest is, and where your interest is, you go there. But for us young people, for me, I put my vote on Sifuna. I think he should do more, because hapo ndo young people tunaona Baba kwa Sifuna. So I stay strong and we are behind him. Thank you.
Victor Nunda, una kauli tofauti, mwanachama bunge la Jeevanjee.